Tusimame kama familia. Baba inatakiwa aangalie wakati ule ambao anarudi nyumbani watoto wake kutoka na shule, asimame na watoto wake, na kuna ile kwamba atengeneze kama siku ambazo maalum kwamba leo tunasimama katika lugha fulani. Ina maana kwamba hata yule mama alikuwa katika mazingira yake si kabila yake atagundua.
Ili wote tuwe sawa, ili wote, maana ukisema ufundishe huku hatuwezi kusonga mbele. Mimi naona tuliache hili, sidhani kama tuendelee nalo, sifikiri.
Na mimi labda nikichangia tena hoja kwa maana nyingine.
Ni mawazo yake, ni mawazo yake.
Tunaposema kwamba tuliingie katika swala la kutafuta nini, kutafuta kujua kabila. Unajua kuna baadhi ya makabila hapa, yani kwamba mtu akijitambulisha mimi ni kabila kutoka sehemu fulani, huwa ana hit zaidi kwamba ni kwamba anajiona kwamba ni mtu kuliko hao wenzie. Umeelewa bwana? Sasa na kuna baadhi ya kabila nyingine zikitamka mimi nimetoka sehemu fulani, anajikuta kwamba vile ni kinyesi yani. Anaona hata aibu mwenyewe kujitamka kwanza, anaona aibu.
Hiyo kabila ulikuwa unasema makabila gani, ili wengine tupate kujua kwamba hawa kwa nini wanajisikia hivi na kwa nini kabila hili linajisikia hivi.
Aha, ipo hivi. Leo tukija kumwangalia labda Masai. Masai anaposimama popote duniani, umeshaelewa bwana? Kwanza anafahamika, na pili ni faida hata katika nchi, ni kivutio. Umeshaelewa bwana? Sasa basi leo tuje kumwangalia Mgogo, tuje kumwangalia huyu mtu ambaye kutoka anaitwa kwamba Mkwele.
Mbona umemtaja Mgogo?
Sawa bwana? Tumwangalie labda Mkwele.
Mnyakyusa.
Saba tumwangalie Mzaramo. Umeona kuna baadhi ya makabila ya Wazaramo hapa leo, ukamwambia yeye ni Mzaramo anakataa. Kabisa kabisa anakupinga, mimi sio Mzaramo. Umeona? Sasa leo ukimwambia kwamba kuna kabila hili kwamba likienda sehemu fulani, anafahamu kwamba kabila hili likisoma sehemu fulani yenyewe lina hiti zaidi.
Sasa kama Kiswahili ingekuwa haipo, hali ingekuwaje hapa Tanzania?
Kwa upande wangu mimi naona kama Kiswahili tusingekitumia, kwanza kisingeleta umoja, kama mimi na huyu tusingeongea. Kwa vile ni Kiswahili ndio kimejumlisha Watanzania wote na sisi wenyewe tunaelewana katika baina ya mimi ya kabila langu mimi na mtu mwingine kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo yani umoja au ile mwingiliano wa watu ungekuwa mdogo sana.
Sasa hivi ni wakati wetu wa kushusha watu, tukirudi tunaendelea na mada.
Kama kawaida.
Tumerudi, watu wengine wameshuka na tunaendelea na maja. Kaka pale wewe wa Unguja, kuna makabila gani huko Unguja? Hebu tuambie. Kuna tofauti ya makabila?
Kule hamna tofauti ya makabila. Yani kule sana sana wanasema tunatumia ni lafuzi, yani Kiswahili. Yani sisi lugha yetu ni Kiswahili. Isipokuwa kuna maneno mawili matatu ambayo yanakuja ndio kilafuzi, lakini sisi sana sana tunatumia Kiswahili.
Lakini Kwa hiyo mnaelewana.
Hamna kabila.
Tunaelewana kabisa na popote tunapozungumza tunaelewana.
Sasa ngoja nikuulize swali mzee.
Yeah.
Akati ndo unamfuatilia mama, ulimchombeza kwa lugha yake?
Yeah. Of course.
Kwa hiyo ulitafuta maneno.
Maana nilitafuta maneno kwanza mpaka nijue kwanza wakati namfuatilia.
Unayakumbuka hayo maneno?
Unapomfuatilia lazima uyajue maneno yote. Maana unaweza ukajikuta unaongea matusi, kumbe haihusiani pale, unakataliwa hivi hivi.
Unayakumbuka hayo maneno mzee? Mzee, unayakumbuka hayo maneno?
Ni miaka mingi sijakumbuka.
Hapo umetuficha.
Unatufichia hapa.
Mzee umetuficha,
Yapo maneno baadhi ambayo naweza nikayakumbuka, lakini ni miaka mingi.
Basi moja tu mzee. Tuone kwamba inaleta sound gani katika masikio yetu. Hata kama sielewi naweza mimi mwenyewe nikasisimka.
Kwa mbali
Hata kama sielewi hiyo lugha.
Lakini wote ni wa kabila moja. Kwa hiyo ninasema nayakumbuka. Nilikuwa napingana kidogo na kusema lazima atumie Kiswahili sijui na nini. Mimi nilitumia neno hilo la kikwetu. Anajua kabisa huyu Mswahili na nini, lakini ametumia neno hili.
Ukamwambia?
kama msisitizo,
Huyu kwa hiyo ananijua kama msisitizo.
Ukasemaje mzee? Ukasemaje?
Nguganile.
Uganile.
Nguganile.
yani.
Uganile ndio nini?
Nakupenda.
Mwingine hapa msianze kusema kaka kule nyuma. Ulitumia lugha yako?
Mimi kwa kweli sikutumia lugha yangu, nilitumia lugha ya taifa hii, Kiswahili.
Sasa tufanyeje ili tuweze kutunza na kukuza lugha zetu za kikabila? Tufanye nini?
Mimi kwa muono bado narudi katika sekta ya familia, kwa sababu tusiutupie mzigo serikali, kuna vingine serikali haijui. Umeona? Turudi katika familia. Familia ndiyo ambayo ni sekta ya kwanza kabla kuipata serikali, kwa sababu hata hiyo serikali wanasema kwamba huwezi kuwa mtawala bora kama huna familia nyumbani ya kuiendesha. Kwa hiyo turudi katika sekta ya familia nyumbani. Unapobaki wewe na familia yako zeni, unakuwa na watoto wawili watatu na kuendelea. Lazima tutafute tu siku husika kwamba kama ni Jumamosi ni lugha ya baba, kama ni Jumapili ni lugha ya mama, ambazo hizo zinakuwa ni sio kwamba mkae kuanzia siku yani kuanzia neno la kwanza mpaka la mwisho. Hapana.
Leo unaweza kumfundisha jinsi ya kusalimia, unaachana naye. Ndani ya wiki unatafuta tu ile neno la kusalimia, aligundue kwamba anasalimiaje kwa lugha hii. Kesho utatafuta maana ya kutumwa dukani, anatumwaje? Basi hivyo siku hadi siku zinatafuta.
Naungana naye, lakini kitakachotufanya tuendeleze hizo lugha zetu kwa watoto ambao wamezaliwa mjini, tukumbuke kuwapeleka nyumbani. Wapeleke nyumbani, akakae huko mwezi, akakae siku ngapi, akirudi hapa anakufundisha wewe tena.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo, suluhu yao wamesema kwamba ni muhimu, kila kitu kinaanza na mbegu, na hii mbegu yenyewe ni sekta ya familia, ili kuweza kunini kukuza na kulinda lugha yetu. Wamesema kwamba watoto wadogo wakizaliwa kila mara, na sisi wazazi wangu walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanatupeleka kidogo Dodoma kule. Kihehe kidogo imekuwa ngumu kwa sababu mama yangu ni Mhehe lakini baba yangu ni Mgogo, kwa hiyo wanapelekwa zaidi Dodoma. Kwa hiyo najua kidogo ulimswanu
Na mimi nasema naswana. Sasa hapa kuna kitu moja ambayo inanichanganya.
naswana muongo, hamna kitu.
Kuna kitu ambayo inanichanganya. Kwa nini? Unajua sisi anajuana nafikiri kwa mavazi yetu. Nikimuona ndugu yangu anapita tu hivi nasema ndago, labda namuona na sawa ile mtu anamsamilia. Lakini nyinyi hamna mavazi, ndio tatizo. Ukipita unavaa kivyako vyako na mwenzako, utamjuaje?
Unajua kweli kabisa. Na sasa hivi Masai, kuna watu wengine ambao pia wangetaka kutoa hoja zao, wafanyeje?
Kwa kutoa hoja yao. Tupa hoja yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Utaona na wenzako pale nao wanatupa hoja zao. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, uje ukuwe mojawapo kati ya hao ambao wako hapa leo. Utaona ramani yetu hapo kwamba siku itakuwa wapi.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku.